Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 9, 2023 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema umeme wa ratiba. Hiyo ni habari inayosema umeme wa ratiba, shubiri kwa maseremala, kilio chasikika hadi kwa mafundi cherehani wachomelea vyuma. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Kuna nini kwa wenye fani hizi? Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Samia kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima India. Rais Samia Suluhu Hassan baada ya ziara yake huko nchini India siku ya jana, sasa kutunukiwa shahada ya heshima. Lakini bei ya petroli dizeli kuzidi kupaa Zanzibar. Hiyo ni sekeseke ya petroli na dizeli yazidi kupaa nchini Zanzibar. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini TRA ya baini stamp bandia. TRA ya baini stamp bandia, wamiliki wa kampuni mbaroni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Huku Biteko azindua mpango wa kutangaza vivutio vya utalii. Huyo ni makamu waziri mkuu Biteko azindua mpango wa kutangaza vivutio vya utalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linaanza na habari inayosema Rais Samia kutunukiwa shahada nyingine ya heshima nchini India. Majanga kwa shule bila uzio. Lakini gazeti lako la Mwananchi linabainisha majanga kwa shule zisizokuwa na uzio. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Mapigano, kuna habari inayosema Mavunde yaweka wazi mikakati kuikwamua sekta ya madini. Mavunde yaweka wazi mikakati ya kuikwamua sekta ya madini. Lakini Julius Nyerere ilivyomvuta Dr. Salim kwenye siasa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Julius Nyerere alivyomvuta Dr. Salim kwenye siasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwa asubuhi ya leo. Kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema mnada wa korosho kuanza Oktoba 21. Mnada wa korosho kuanza Oktoba 21. Samia kutunukia shahada India kesho. Hiyo ni habari kubwa. Samia kutunukiwa shahada India kesho ni kutokana na mchango wake wa uongozi na diplomasia. Ni kiongozi wa pili wa Tanzania baada ya Nyerere. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema Tanzania mwenyeji mkutano wa 77 haki za binadamu na watu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 unasema Tanzania mwenyeji mkutano wa 77 haki za binadamu na watu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kuna habari kuu inayosema bilioni 3.4 za Samia zafungua fursa kiuchumi Nyasa. Bilioni 3.4 za Samia zafungua fursa za kiuchumi Nyasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Lakini mabaharia Tanzania kutambulika zaidi kimataifa. Mabaharia Kitanzania kutambulika zaidi kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika ya moto Simba hii kicheko tu. Ya moto Simba hii kicheko tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kimataifa, Liverpool Newcastle zabanwa EPL. Liverpool Newcastle banwa EPL. Lakini Wayne Rooney afunguka kuondoka DC United. Wayne Rooney afunguka kuondoka DC United. Bondia Udofia nusura apasuke jicho. Bondia Udofia nusura apasuke jicho. Lakini Giroud awapa kipa kibeba AC Milan. DC Giroud awa kipa akibeba AC Milan. Hiyo ni habari ya michezo, habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti lako la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Habari Leo na rejea kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3, Moi yatoa huduma maalum kwa wageni. Moi yatoa huduma maalum kwa wageni huku abiria wapongeza mabasi kusafiri saa 24. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, abiria wapongeza mabasi kusafiri saa 24. Samia aanza ziara India, chuo kikuu kumtunukia shahada ya heshima.
Januari asema uhusiano na nchi hiyo hivyo ni wa kipekee. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, kuna habari inayosema serikali kuongeza uwekezaji bandari ya Karema. Serikali kuongeza uwekezaji bandari ya Karema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais aidhinisha bilioni 16 fidia wanaopisha barabara. Rais aidhinisha bilioni 16 fidia wanaopisha barabara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kwenye mahojiano maalum Profesa Mahalu atoa somo la uongozi. Profesa Mahalu atoa somo la uongozi, asifu imara wa Nyerere, usikivu wa Mkapa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika Simba ya rejea kileleni. Simba ya rejea kileleni. Lakini Gamondi afurahia Yanga kurejea katika ushindi. Gamondi afurahia Yanga kurejea katika ushindi. Tanzanite yaichapa Djibouti 5-0. Lakini kwenye burudani, Zuchu ataja siri ya mafanikio yake. Zuchu ataja siri ya mafanikio yake. Hiyo ni burudani ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye habari bado kuna habari ukurasa 23 unaosema CR Belouizdad wamtimua kocha wa zamani wa Simba. CR Belouizdad wamtimua kocha wa zamani wa Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo, na inaanza na habari inayosema REA yatoa mwongozo uwezeshaji ujenzi vituo vidogo vya mafuta vijijini. REA yatoa mwongozo uwezeshaji ujenzi wa vituo vidogo vya mafuta vijijini. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini polisi yawataka wafanyabiashara kuweka kamera. Polisi yawataka wafanyabiashara kuweka kamera za ulinzi. Habari inaendelea ukurasa wa 5. Lakini kuna habari inayosema mamia wahofia kufa katika tetemeko la ardhi Afghanistan. Mamia wahofia kufariki katika tetemeko la ardhi Afghanistani. Hiyo ni habari ukurasa 19 ndani ya gazeti lako la Majira. Lakini TCCIA yaridhishwa na jitihada za Samia. TCCIA yaridhishwa na jitihada za Samia ni kwa namna inavyopigania sekta binafsi kwa kuweka mazingira rafiki uwezeshaji ufanyaji biashara na kuvutia uwezeshaji nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini makamu waziri mkuu Biteko akunwa na juhudi za kukuza utalii. Makamu waziri mkuu Biteko akunwa na juhudi za kukuza utalii. Rais Dr. Samia kutunukiwa shahada ya heshima India. Rais Samia kutunukiwa shahada ya heshima India. Lakini kuna habari inayosema Waislamu waombwa kutunza amani. Waislamu waombwa kutunza amani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Majira kwenye michezo linaandika Simba yaendeleza ubabe ligi kuu bara. Simba yaendeleza ubabe ligi kuu bara, yaichapa Singida Big Stars 2-1. Yanga sasa hakuna kulala ligi kuu. Yanga sasa hakuna kulala ligi kuu. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Uelekeo kurasa za mbele linaandika ziara ya Dr. Samia India ya kihistoria. Mapambano mapato ya biashara ya paa hadi dola 3.1. Miradi 630 ya dola bilioni 3.74 yasajiliwa. Trilioni 1.48 zinatekeleza mradi wa maji miji 28. Lakini kuna habari inayosema miradi ya bilioni 13.2 mkoani Manyara. Atoa bilioni 16.2 kama fidia kwa wanaopisha ujenzi wa barabara. Agizo la Chongolo latekelezwa fasta. Agizo la Chongolo latekelezwa fasta. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika Simba ya rejea, Prison ya ona mwezi, wapinzani wa Yanga wamtimua kocha. Wapinzani wa Yanga wamtimua kocha. Asha Baraka atoa tuzo. Hiyo ni burudani. Huyo ni Asha Baraka, mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta, atoa tuzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye habari za kimataifa, Liverpool ngoma ngumu aise. Hiyo ni habari za michezo za kimataifa, Liverpool ngoma ngumu aise. Lakini huku huyu Bellingham bado hamjasema. Huyo ni Bellingham unasema bado hamjasema. Lakini tukiangazia gazeti lako la Taifa Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema kuna kitu kipya hapa. Kuna kitu kipya hapa. Hili ni gazeti lako la Taifa Leo. Lakini tukiachana gazeti la Taifa Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema mna hesabu lakini Saido Fili wajua Singida. Saido Fili wajua Singida. Simba yarudi kileleni kibabe. Gamondi aficha faili la kafu. Anza na Azam Simba wa Algeria wa mtimu wa 7.
Lakini bila kuvaa kama Maxi hauchezi. Bila kuvaa kama Maxi hauchezi. Huo ni mchezo wa gofu, bila kuvaa kama Maxi hauchezi. Lakini bado kuna habari inayosema Mbeya City ya gawa pointi, lakini Manchester United yazingua. Manchester United bado yaendelea kuzingua. Sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Bashungwa atembelea nyumbani kwa baba wa taifa. Bashungwa atembelea nyumbani kwa baba wa taifa. Rais Samia kutunukiwa shahada ya heshima India. Dr. Biteko azindua mpango wa mkakati wa kutangaza vivutio utalii Pangani. Lakini Tanzania yalaani mapigano kati ya Palestina na Israel. Yalaani vikali mapigano yanayoendelea. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo linaandika Simba ya Wakanda Singida Big Stars 2-1 Liti. Simba ya Wakanda Singida Big Stars 2-1 Liti. Prison yaifumua Mtibwa Sugar 3-2 Sokoine. Prison yaifumua Mtibwa Sugar 3-2 Sokoine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.